بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سلك نهجه واهتدى بهداه إلى يوم الدين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد أيها الأحبة، فلأهمية المساجد ومكانتها وفضلها أضافها الله إليه إضافة تشريف وتكريم. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka salama na amani zimwendee Nabii sallallahu alayhi wasallam, eleweni ya kwamba ubora katika ubora wa misikiti na nafasi yake katika Uislamu na fadhila ya misikiti, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziegemeza misikiti kwake na kuonesha ubora wake. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema ya kwamba innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir, kwamba hakika wanaoimarisha misikiti yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao wanafanya nini? Ni wale ambao wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile wa fi qawlihi Subhanahu wa Ta'ala akasema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika suratul Jinn, akasema ya kwamba hakika misikiti ni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi asiabudiwe pamoja na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, asiabudiwe kiumbe kingine. Sababu gani? Pamoja na kuabudiwa kiumbe kingine, basi itakuwa ni kufanya shirki. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa anna almasajida lillah, hakika misikiti ni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi asiombwe kiumbe kingine ndani ya misikiti kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fima rawahu Abi Huraira radhiyallahu anhu, katika hadithi ambayo imeletwa naye as-sahabiyu al-jalil Abu Huraira radhiyallahu anhu akasema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahabbu albiladi ila Allah masajiduha. Katika hadithi iliyopokelewa na ambayo imekuja katika Sahih Muslim, anasema Rasulullah ahabbu albiladi ila Allah masajiduha, kwamba sehemu bora au nyumba bora kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni misikiti yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, falmasajidu mahallu nuzuli rahma, eleweni ya kwamba misikiti ni sehemu ambako rahma, rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala zinafanya zinashuka, wa fadlihi, na fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi hadha alhadith yukhbiru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anatuambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi ya kwamba anna almasajida ahabbu alamakin ila Allah, kwamba misikiti ni sehemu bora kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, liannaha baitu ta'a, sababu gani? Ni sehemu pa kufanyia taa, sehemu pa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa makhsusatun bidhikri, na ni sehemu ambayo kumekuwa hasa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa nashr alilm, na sehemu pa kuitawanya elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa makani lijtimai almu'minin, na ni sehemu ambako waumini wanafanya nini? Waumini wanakusanyika. Wa fiha yakunu dhuhuri sha'airi dini, na katika misikiti kunakuwa kunaonekana nini? Yani esinye za nini? Za dini. Wa hudhuri almalaika, na katika misikiti wakati kuna nini? Wakati kuna yani jumuiko la watu, watu wako wanasoma dini, watu wako wanafanya ibada, malaika wanafanya nini? Wanakuwa ni wenye kuhudhuria, kama vile ilivyokuja katika hadithi yake Nabii sallallahu alaihi wasallam, wama ijtama'a qaumun fi baiti min buyuti llah Yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina. Kwa hiyo misikiti, ikhwani fillah, ni sehemu ambayo ni ya pekee na haina mfano yake katika majumba zote ambazo zinazopatikana. Waqad adafaha Allahu ila nafsihi idafata tashrifin wa ta'dhim, na Allah subhanahu wa ta'ala ameiegemeza kwake misikiti kutokana na nini? Kutokana na uzito wake, kutokana na nafasi ya misikiti mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa anna almasajida lillah. Wa bina'u almasajidi min afdali a'mali albirri wal khair. Naelewa ya kwamba ikhwani fillah kwamba kujengwa kwa misikiti ni katika amali zilizokuwa zizuri, zilizokuwa yani amali njema, allati rataba alaiha Allah ta'ala thawaban adhiman, ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametia ndani yake ni thawabu iliyokuwa thawabu nyingi. Wa huwa min sadaqatil jariya, na hii ni katika nini? Katika sadaqatul jariya allati yamtaddu thawabuha wa ajruha hatta ba'da mauti al-insan, ambayo hii thawabu yani hii sadaqatul jariya inakuwa inaendelea hata baada ya nini? Hata baada ya mauti ya yule ambaye aliyofariki, sababu sadaqatul jariya ni yenye kudumu. Kwa hiyo yule ambaye amekaijenga misikiti, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anamzidishia yani mema hata baada ya kufa kwake. Hii msikiti ambayo aliacha ameijenga inakuwa ni sababu ya yeye kufanya nini? Kupata thawabu. Waman sharaka fi bina'i almasjidi, fi bina'i masjidi, na yeyote yule ambaye atakayeshirikiana na wengine katika kujenga misikiti, kana lahu min al-ajri, basi na atakuwa anapata nini? Atakuwa anapata ujira. Maadamu hautokuwa mwenye kuijenga wewe mwenyewe, unashirikiana na watu wengine katika kujenga msikiti, basi elewa ya kwamba na wewe utakuwa ni mwenye kupata nini? Mwenye kupata ujira. Ala qadri musharakatihi, kadiri ya nini? Kadiri ya ushirikiano wako. Walahu ajrun akhar, na huyu mwenye kushirikiana na anapata tena, anapata nini? Ujira mwingine. Ala i'anatihi ghairahu ala albirri wattaqwa, anakuwa anapata ujira mwingine katika jambo gani? Katika jambo la kusaidiana katika wema na uchamungu. Yani msaada, ujira ambayo mtu anaipata mtu mwenye kushirikiana na wengine katika kujenga msikiti. Ujira wa kwanza ambao anaipata ile ujira wa kujenga msikiti ni ujira. Ujira wa pili ataawun ala albirri wattaqwa, ujira wa pili ni katika ile kusaidiana katika wema na uchamungu, sababu katika mambo ambayo ni mema zaidi ni jambo la kujenga misikiti. Kwa hiyo kushirikiana au kuhimiziana katika jambo la kujenga misikiti ni jambo ambalo ni la ibada na halina ndani yake nini? Halina shaka, ikhwani fillah. Waqad suila Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ameulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, shakhsani au thalathatu ashkhas au akthar ishtaraku fi bina'i masjid hal yuktabu likulli wahid minhum ajru bina'i masjid? Ameuliza Sheikh Ibn Uthaymeen ya kwamba watu wawili wameshirikiana au watatu au zaidi wameshirikiana kwa ajili ya kujenga msikiti, hal yuktabu likulli wahid minhum ajru bina'i masjid, hivi kila mmoja anaandikiwa ujira wa kujenga msikiti? Am aqall min dhalik, au kila mmoja anaandikiwa kidogo kwa ile? Faajaba rahimahullahu ta'ala, basi Sheikh Ibn Uthaymeen akawajibu akasema ya kwamba hal qara'ta idha zulzilat, akauliza hivi umeshasoma suratu, ushasoma idha zulzilatil ardu zilzalaha madha qala Allah fi akhiriha, akasema hivi Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini mwisho wa hii aya? Akamjibu akasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Aliuliza akasema Allah anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, basi anayetenda ingalao chembe au kitu kidogo cha wema basi atafanya nini? Atakuwa ni mwenye kukiona. Akasema Sheikh rahimahullah ta'ala faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Kullu wahidi lahu ajru ma amila, kila mmoja katika wale ambao waliochangia, katika wale ambao waliojikusanya kwa ajili ya kujenga msikiti, kila mmoja iko na ujira kwa yale ambayo alifanya nini, aliyoyafanya. Lakini yakunu lahu ajrun thani, lakini anakuwa na ajrun thani min jihati thaniyati wa hiya taawuni ala albirri, na ujira wa pili inakuwa ni katika ile kusaidiana katika wema na ucha Mungu. Li'annahu laula ijtima'i haula'i kullu wahidin ata biqalin ma qama albina. Sababu gani? Pasipokuwa na kujumuika na kusaidiana kwa wale wote ambao waliojumuika na wakasaidiana katika kujenga, pengine hii nyumba isingesimama, pengine huu msikiti haungesimama. Kwa hiyo jambo la kusaidiana katika kujenga msikiti, hasa ikiwa kwamba hakuna yule ambaye anaweza akajitolea na akatoa yeye mwenyewe akaijenga, ni jambo ambalo ni lenye kuhimizia kwa wale ambao wako na nia ya kuchangia, kwa wale ambao wako na nia ya kujumuika pamoja na wakajenga msikiti. Ni jambo ambalo ni la kuhimizia na ni jambo ambalo watu wengi natakiwa wafanye walipopie, hasa kwa sisi ambao hatuna uwezo wa kujenga msikiti, hatuna uwezo pengine wa kujenga msikiti. Yenyewe inaweza kuwa ni miongoni mwa sadaqatul jaria zenyewe zinaweza kuwa baada ya vifo vyetu vikawa inatuingizia. Basi ni bora na sisi tunafanya nini? Tunachangia kwa yale ambayo wengine wamechangia, ili na sisi tufanye nini? Tuwe pengine miongoni mwa wenye kufaidika. Angalia masahaba wake Nabii sallallahu alaihi wasallam, walipoangalia wao hawana pesa, baadhi yao wakafanya nini? Wakamuuliza Nabii. Kwa maana matajiri walikuwa wanafanya nini? Matajiri walikuwa wanafanya mambo kutokana na pesa yao. Masahaba wale ambao walikuwa fukara wakamuuliza, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, watu matajiri wameenda na thawabu zote. Yani kupata thawabu katika zama zake Nabii sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa wanasikiliana wivu. Dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, watu matajiri wameenda na ujira wote. Yusalluna kama nusalli, yasumuna kama nasumu, wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, na wanatoa sadaka kwa mali zao. Kwa hiyo fursa ya kujenga misikiti tukajumuika, ikiwa kwamba hatuna uwezo, wewe mwenyewe hauna uwezo wa kujenga msikiti kwa nguvu zako, ni bora zaidi kufanya nini? Kujumuika pamoja sote na tukafanya nini? Tukajenga msikiti, na ni jambo ambalo linawezekana. Ndio maana tuko tunahimizia kila mmoja katika yale kidogo yenyewe ameruzukiwa naye Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya nini katika jambo la kuchangia katika ujenzi wa markaz al-Hidayah ya Majengo. Wasuila ulama al-lajnati ad-daima lil-ifta'i, na wameuliza wana jopo la wanachuoni wa ifta, idha tabarra'a shakhs bimablagh min al-mal anhu wa an ahlihi fi bina'i masjid ma'a jama'ati fahal tu'tabaru sadaqatun jariyah likulli shakhs minhum, hivi kweli watu wakitia mali yao pamoja na wakafanya nini, wakajifanya kujenga msikiti, yani watu wameweka mali yao pamoja na wanataka wajenge msikiti, faltu'tabaru sadaqatun jari likulli shakhsin minhum, hivi kweli hii itakuwa inakuwa yani inakusudiwa kama vile ni sadaqatul jariya kwa kila miongoni mwa yule ambaye alichangia katika kujenga msikiti? Faajabu, wakajibu wakasema, badhlul mali fi bina'i almasjidi au almusharakatu fi binaihi min as-sadaqati aljariya, ni katika kutia pesa katika jambo la kujenga misikiti au kushirikiana katika jambo la kujenga misikiti ni katika sadaqatul jariya, ni katika sadaka iliyodumu. Liman badhalaha au nawaha anhu idha hasanat niyyata wa kana hadha almal min kasabi tayyib, ikiwa kwamba atakuwa amefanya nini, atakuwa ameitoa kwa nia iliyokuwa yenye iko safi, basi atakuwa iko katika nini, ni sadaqatul jariya kwake. Wali'idhami fadli almasajidi, na katika ukubwa na ubora na fadhila ya misikiti, jaala Allahu min aqbahi alqabaih, basi Allah akafanya ni katika madhambi makubwa, ni katika maovu makubwa, wa a'zamu dhulm, na ni dhulma kubwa, alman'u min imaratiha, katika Madhambi, katika maovu makubwa, kukataza watu jambo la kujenga misikiti. Yani unajifanya kama vile unakuwa ni mwenye kuzuia watu katika kufanya nini? Katika kufanya khair. Unakuwa ni mwenye kuzuia watu katika kufanya mambo mema. Ni jambo ambalo ni dhambi kubwa na ni jambo ambalo ni dhulma mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman azlamu mimman man'a masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nani dhalim, waman azlamu mimman man'a masajid Allah, nani dhalim zaidi, dhalimu mkubwa zaidi ya yule ambaye anayewakataza watu kutajwa jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala misikitini. Kwa hiyo huyu atakuwa ni dhalimu mkubwa ambaye anawakataza watu kufanya nini? Kutajwa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala misikitini, ambaye anawakataza watu kuchangia katika kujengwa kwa misikiti. Hii ni jambo ambalo inatakiwa watu waangalie kabla ya kukamata msimamo. Ni bora zaidi kuangalia hivi msimamo wangu nimeujengwa kwenye jambo gani, ili usije ukaingia kwenye nini, usije ukaingia kwenye jambo la haram, usije ukaingia kwenye dhulma ambayo siku ya kiyama utashindwa kufanya nini, utashindwa kuitetea. Maana kumkataza mtu yuko na nia nzuri ya kufanya jambo ambalo linaweza likamsaidia kesho akhira, wao ukaja ukamletea shubha, ukamletea, ukamuingiza kwenye fitna, ukamuonesha kwamba asijenge jambo ambalo linaweza likamsaidia, basi utakuwa umemuingiza kwenye fitna, utakuwa umefanya nini? Umefanya dhulma iliyokuwa ni miongoni mwa dhulma zikubwa. Walmasjidu huwa awwal ma ussisa fi dawlati alislamia, na jambo ambalo lilijengwa la kwanza katika dawlati alislamia ni msikiti. Haithu kana awwala amali qama bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'da hijratahu ila almadinati, baada ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kuhamia Madina. Wakati amehamia Madina, kufika Madina, jambo la kwanza ambalo alilifanya alipofika Madina ni ilikuwa ni kujenga nini? Ni kujenga msikiti. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, kana mawadhi'u al-a'immati wa majami'u al-ummati, sehemu ambayo ilikuwa ni kwa kujumuika maimamu na umma, hiya almasajida, ilikuwa ni nini? Ni misikiti. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam assasa masjidahu, alikuwa nabii sallallahu alayhi wasallam akajenga msikiti wake almubaraka ala taqwa, aliujenga msikiti wake kwenye taqwa. Fa fihi salatu walqira'atu wadhikr, akakuwa ni sehemu ilikuwa inafanya nini? Ndani yake kuna sala, kuna qiraa, kuna kwa kusoma Qur'an, kuna kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'limu al-ilmi wal khutab, kuifundisha ilmu. Wa fihi yajtami'u al-muslimuna indahu lima ahammahum min amri dinihim wa dunyahum, katika yale mambo ambayo ilikuwa ni ya muhimu kwao katika nini? Katika dini na kwenye dunia yao. Kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mambo yake muhimu ya dini, mambo yake muhimu ya dunia walikuwa wanaifanyia wapi? Wanaifanyia msikitini. Ndio maana ilikuwa ni muhimu kwa watu kukuwa na nini? Kwa watu kukuwa msikiti tangu hapo mwanzo mpaka leo. Kuna umuhimu wa kuwa na nini? Wa kuwa na misikiti. Na haitokuwa vizuri, bali ni dhulma kubwa kwa mtu kumkataza ndugu yake Muislamu na kumuingiza kwenye fitna kwa ajili eti asifanye nini? Asijenge msikiti. Sababu gani? Sababu ya fitna. An Aisha radhiyallahu anha qalat, imekuja hadithi kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu anha anasema ya kwamba amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bibina'i almasjid fi ad-dur wa an tunazzaf wa tutayyaba, kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa kujengwa misikiti katika kila sehemu, Walmuradu bidur albuyut wa yuhtamalu iradat alahya'i fayubna fi kulli hayy masjidun. Kwa hiyo katika kila sehemu, katika kila quartier, katika kila yani sehemu penye panaishi watu, ni muhimu pawe na nini? Ni muhimu pawe na msikiti. Fayustahabu bina'u almasjidi fil ahya'i almaskunati. Kwa hiyo ni jambo la mzuri kujenga misikiti katika sehemu ambazo watu wanaishi, liyajtamia ahlul hayy lisalawati fiha, kwa ajili ya nini? Watu wa hiyo sehemu wajumuike kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kutekeleza ibada zao. Wala shaka fi idhami ajri dhalika, na hakuna shaka katika nini? Katika ubora na ujira mkubwa wa hili jambo la kujenga misikiti. Lima jaa fi sahihaini min hadithi Uthman radiyallahu anhu qala, imekuja katika hadith ambayo ni hadithi muttafaqun alayhi kutoka kwa Uthman radiyallahu anhu anasema ya kwamba sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba man bana masjidan bana Allahu lahu mithlahu fil janna, kwamba yeyote ambaye atakayejenga msikiti bana Allahu lahu mithlahu fil janna, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea ya sawasawa na hiyo peponi. Ebi bimalihi au binafsihi, yule ambaye atakayejenga kwa mali yake au kwa nafsi yake, kwa nguvu zake, kabiran kana au saghiran, dogo itakavyokuwa au kubwa itakavyokuwa, ikhlasan lillah, ikiwa kwamba atakuwa na ikhlas anafanya lillah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumulipa kesho akhira. Vile vile atakuwa amefanya nini katika sadaqatul jariya? Tuangalie manyumba zinafanya miaka ngapi, baada ya wangapi wamejenga misikiti na wakafariki, mpaka leo watu wangali wanaswalia ndani na thawabu zingali zinawakuta insha Allah. Kwa hiyo tuangalie na sisi, nimefanya nini ambacho nitakiacha mimi? Natakiwa kuangalia nimefanya nini ambacho nitakiacha mimi kitakachokuwa kinaendelea kunifanyia nini, kunichumia thawabu wa mathla. Kwa hiyo na akasema mithlahu fil janna, kwa atamjengea ya sawa sawa na hiyo aljanna, wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na wema inalipua inakuwa inafanya nini, bi'ashri amthaliha ila adhafin kathira, na inaweza kuwa kama zaidi ya hiyo. Kwa hiyo naelewa ya kwamba na nyumba za peponi sio kama tunavyoziona hapa, laisa ka dunia. Sababu gani? Fa mawda'i shibri, kwa hiyo shibri moja ya hapa duniani ya akhira, shibri moja ya akhira yani wakati tuko mtu ya shibri moja ya aljanna khairu min ad-dunya wa ma fiha wa ma fihi, shibri moja ya peponi ni bora zaidi ya dunia na vilivyomo. Kwa hiyo tuangalie tumeacha nini. Imekuja katika hadithi yake Nabii sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba idha mata al-insan inqata amaluhu illa min thalathin, mwanadamu anapofariki mambo yake yote yanakatika ila mambo matatu, isipokuwa mambo matatu. Akasema ya kwamba sadaqatun jariya au ilmun yantafa'u bihi, au ilmu yenye kumnufaisha, au waladun salih yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atakuwa anamuombea. Sasa baadhi ya watu kwanza hana mtoto mwanaweza muombea, ni jahil, hana elimu ya dini yenye amefundisha, wala hajawahi uzia hata mwanafunzi kitabu. Kisha anakujenga msikiti, anapelekwa kwenye shubha, naye anaanza sambaza shubha ya kuonesha kwamba watu wasijenge msikiti. Ni jambo lenye inatakiwa kabla ya kukamata baadhi ya misimamo, kabla ya kusambaza baadhi ya misimamo, kabla ya kuwa na msimamo fulani, kukamata decision fulani, inatakiwa kuangalia kwanza, hivi hii decision yenye mimi nataka kamata ina manufaa kwangu gani? Ina manufaa gani kwa jamii yenye iko sasa na itakayokuja? Maana kuna baadhi ya misimamo zingine zenye ukiziangalia vizuri kwako wewe binafsi mwenye unakamata hii msimamo Haina manufaa kwako na haina manufaa kwa wale ambao watakaokuja baada yako na haina manufaa kwa jamii. Kwa hiyo natakiwa kuangalia kwanza huu msimamo ambao nataka niukamate, hivi nani ambaye atakayefaidika na huu msimamo? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika haya yote, hasa katika hii hadith ya Uthman radhiyallahu anhu, ndani yake mna fawaid, na miongoni mwa faida zinazopatikana katika hii hadith ni kushajiisha watu katika jambo la kujenga misikiti, alhathu ala binai almasjid walmusharakatu fi binaiha, na kushirikiana katika kujenga misikiti, walau bilqalil ma ikhlas niyyati lillahi azza wa jalla, maadamu kwa kidogo tu utakachokuwa nacho pamoja na ikhlasi yako, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kufanya nini? Kukulipa. Vile vile binau almasajidi min asbabi dukhuli aljanna, jambo la kujenga msikiti ni miongoni mwa sababu za mtu kuingia peponi. Wa huwa amalun salihun, na ni katika matendo mema, adhimu thawab, na ni katika matendo mema yenye kuwa na thawabu kubwa. Fa inna man bana lillahi masjidan kabiran kana au saghiran, yeyote yule ambaye atakayejenga msikiti kidogo itakavyokuwa au kubwa itakavyokuwa, istiqlalan am musharakatan, akijenga peke yake au kwa kushirikiana na watu wengine, am musharakatan ma'a ghairihi, bana Allahu lahu mithlahu fil janna, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea hivyo hivyo peponi. Kwa hiyo hautajengewa nyumba peponi kisha usiingie ndani. Kwa hii dalili hadith pekee ni dalili ya kuonesha kwamba msikiti, kujenga msikiti, mtu kujenga misikiti, mtu kusaidia katika jambo la kujenga misikiti ni miongoni mwa sababu za yeye kufanya nini? Kuingia aljanna. Ndio maana ikhwani fillah, hatuna haja sisi Waislamu, hatuna haja ya kufanya rekuru kumakafiri ili waje watujengee misikiti. Sababu gani? Sababu tunajua umuhimu wa kujenga msikiti, tunajua umuhimu wa kushirikiana katika jambo la kujenga msikiti. Kwa hii fadhila tusiipoteze tukakuwa na nini? Tukatafuta Wakristo watujengee msikiti, ili yani hilo sababu hatuna nayo. Hakuna haja ya kufanya hili jambo. Ndio maana tunapasha zizimana kwa sisi wote Waislamu kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kujenga misikiti. Jambo lingine, ihtiramu sha'airi llahi ta'ala wa mawatin ibadatihi, na yani ihtiram ya sha'airi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yu'azzim hurumati llahi fahuwa khairun lahu 'inda rabbih. Na anayezitukuza zile sha'airi zake Allah subhanahu wa ta'ala, basi hayo ni nini? Ni katika unyenyekevu wa moyo. Fahuwa khairun lahu inda rabbih, basi ni kwake ni jambo lizuri kwake mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yeye kufanya nini tu? Kwa yeye kuzitukuza zile sha'air zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna jambo ambalo inatakiwa tuliangalie na tulifikirie vizuri kabla mtu ajaingia kwenye makosa. Ni jambo la ulimi. Sababu gani? Ulimi unawaingiza watu wengi kwenye makosa. Ile ni jambo, na jambo lingine ni jambo la hasira. Kabla wakati tunazungumuza tuwe tunaangalia, tusizungumuze na hasira na tusitake tumjibu mtu wakati kwanza tuna hasira. Maana ukimjibu mtu na una hasira utakosea sana, yani maneno yatakuwa yanatoka sababu ya hasira. Kwa ni bora zaidi mtu kutulizana. Ukitulizana ndio ufanye nini? Ujibu. Ukijibu unaropoka, utajibu na kimakosa. Sababu gani? Tumeangalia kwamba kujengwa kwa misikiti ni jambo ambalo linafaa na ni jambo ambalo lina thawabu nyingi na ni jambo ambalo ni sababu ya mtu kuingia peponi. Kwa hiyo fadhila za kujengwa kwa misikiti na ubora wake ni jambo ambalo halina shaka baina ya Uislamu. Ndio maana anasema ya kwamba Haina budi kwa sisi Waislamu kufanya recours, kuwaita Wakristu waje watujengee misikiti kutokana na fadhila zinazopatikana katika kujengwa kwa misikiti. Wala haishurutishi mpaka wewe mwenyewe ujijengee, la, bali watu wanaweza wakashirikiana, watu 10, watu 20, watu 100 wakashirikiana wakasema tujenge msikiti, na sisi ibakie kama vile nini, ni sadaka yetu ambayo itakuwa inaendelea na si insha Allah iwe sababu ya sisi pengine kuingia peponi. Fal asli ikhwani fillah, jambo ambalo inatakiwa kuelewa asli, sababu ili jambo markaz al hidayah iko inajengwa, na katika baadhi ya maneno ni kuwa baadhi ya watu hawataki ijengwe, kwamba ni masjidun dirar, Allahu almusta'an. Falaslu annahu la yajuzu bina'u masjid bijiwari masjidin. Asili kwanza, jambo ambalo inatakiwa tuelewe kiasili, la yajuzu bina'u masjidi fi bijiwari masjidin akhar, haijuzu kujengwa kwa msikiti yani karibu karibu na msikiti mwingine. Idha lam tad'u alhajatu lidhalik, ikiwa kwamba hakuna haja katika hilo. Haijuzu kujengwa kwa msikiti jirani na msikiti mwingine ikiwa kwamba hakuna haja ya hilo jambo. Wa idha buniya masjidu bijiwari masjidin afdha dhalika ila tafriqi almuslimin, basi ikijengiwa msikiti pembeni ya msikiti mwingine, basi hii itakuwa ni katika jambo la kufanya ni tafriqi almuslimin, ni kuwagawa Waislamu. Na hii fahuwa masjidu dhirari, basi hii itakuwa ni masjidu dhirari. Sababu gani? Imejengwa karibu na msikiti mwingine ijapokuwa hakuna nini, hakuna haja. Hii ndiyo nini? Ndiyo asli. Wayajibu hadmuhu, na inafanya ni wajibu kuifanya nini? Kuibomoa. Kama nafsa dhalika ahlul ilm, kama vile walivyosema ahlul ilm. Wa ibaratu Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala anasema ya kwamba wayunsha masjidun ila jambin akhar idha kana muhtajan ilayhi, akasema ya kwamba na tutajenga misikiti pembeni na misikiti mwingine. Tunaweza tukajenga msikiti pembeni na msikiti mwingine idha kana muhtajan ilayhi, ikiwa kwamba kutakuwa kunahitajika hili jambo. Walam yuqsadu dirar, walam yuqsadu darar, na hatujakusudia nini? Madhara. Fa in qasada darara, basi ikiwa kwamba tutakuwa na makusudio ya kuleta madhara, au la haja, au hakuna haja ya sisi kujenga msikiti pembeni ya msikiti mwingine, fala yusha, basi tusijenge. Wa huwa ihda riwayataini an Ahmad, na hii ni katika riwaya za Imam Ahmad rahimahumullah. Kwa hiyo haitofaa kujenga kwa msikiti pembeni ya msikiti mwingine ikiwa kwamba hakuna haja, na hii ndio asli. Ikiwa utajenga msikiti pembeni ya msikiti mwingine, basi huu msikiti umeojengwa ni masjidun dirar. Sababu gani? Lengo ni tafriq baina almuslimin, ni kufarakanisha kina nani? Kufarakanisha Waislamu. Na hii wa huwa anasema ya kwamba wa huwa ihda riwayatain an Ahmad naqalaha anhu Muhammad bin Musa, ambayo amenakili kutoka kwa Imam Ahmad bin Hanbal, Muhammad ibn Musa rahimahullah ta'ala. فالصحيح كما قال الإمام المردوي الحنبلي، anasema ya kwamba فالصحيح كما قال الإمام المردوي الحنبلي رحمه الله تعالى أنه إذا لم توجد حاجة، ikiwa kwamba hakuna haja, muni'a bina'u masjidin qaribin. Kwa hiyo kama hakuna haja, basi inakataziwa kujengwa msikiti karibu na msikiti mwingine. Walau lam yuqsad dhirar, na maadamu hautakuwa unakusudia kuleta madhara, maadamu haukusudia kuleta madhara, haifai kwako kujenga msikiti pembeni na msikiti mwingine. Qala ta'ala Khudhil afwa wa'mur bil 'urf wa'rid 'anil jahilin. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho ni nasaha tu ambacho napenda nitoe, Allah subhanahu wa ta'ala anasema khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin, shikamana na kusamehe na amrisha mema na kuwa ni mwenye kufanya nini? Kujitenga na juhal. Kwa hiyo katika mambo yote ambayo yanaweza yakapitikana, yanaweza yakasemeka, almuhim ni mtu kushikamana na hii kaida ambayo ni kushikamana na nini? Na kusamehe. Kushikamana na kusamana, kila mmoja anaongea na malengo yake, pengine na mwingine ana na hasira. Kwa hiyo inaweza ikawa sababu akaongea na maneno yenye asingeongea, lakini anayeongea kutokana na hali yenye iko, na ndio maana haitofaa kuongea hali ya kuwa mtu yuko kwenye nini? Kwenye hasira. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqisti, kuweni wasimamizi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwenye haki, kuweni wasimamizi wa haki, wa kushahidilia haki, wenye kutoa haki mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, wala kuchukia kwenu watu, chuki yenu kwa watu kusiwapelekeni kutofanya nini? Kutokuwa waadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, chuki zenu kwa watu zisiwapelekee kutokukuwa nani? Kutokukuwa waadilifu. I'dilu, i'dilu, kuweni waadilifu, fanyeni uadilifu. Huwa aqrabu littaqwa, kuweni waadilifu, fanyeni uadilifu, huku ndiko kukaribia nini? Kukaribia ucha Mungu. Huku ndio kukaribia ucha Mungu. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, hakika yake Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuzijua, kuwa na habari, khabirun bima ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwa na habari wa yale ambayo mnayoyatenda, ikhwani fillah. Kwa hiyo tuwe tunaangalia nini ambayo tunayoyafanya, nini ambayo tunayoyazungumuza kabla hatujazungumuza, sababu tuko katika umma ambao tuko katika zama ambazo yani fitna inakuwa ni yenye kuzagaa zaidi ya kheri, yani maovu inakuwa ni yenye kuzagaa zaidi ya kheri. Unaweza ukamuhimizia mtu saa hizi, ukamuhimizia mtu jambo la kheri asubuhi, inaweza ikafanya siku tatu alijafika kwa mtu mwingine, siku tatu ima wiki, na alija watu wote hawajajua. Lakini jambo liovu, jambo la shari, unaweza ukalisema saa hizi ndani ya dakika 30 dunia yote inaweza ikajua. Dunia yote watu wako Saudia wanaweza wakajua mara ndani ya dakika 30. Watu wa Saudia wanaweza wakajua, watu wa Imarati wanaweza wakajua, watu sijui wa Tanzania wanaweza wakajua ndani ya dakika 30. Sababu ni nini? Sababu ni fitna. Lakini kheri, angalia inaenda nini? Inaenda pole pole. Kheri inakuwa ni yenye kwenda pole pole. Kwa hiyo wakati tunataka fanya jambo, tuangalie hivi hili jambo ni katika kheri au ni katika shari. Hivi hili jambo linaweza likafaidisha umma ama halitofaidisha umma. Hivi hili jambo mimi mwenyewe nitafaidika nalo ama sitafaidika? Kwa kabla ya kutosha maneno, kabla ya kuongea maneno, tuangalie kwamba haya maneno ambayo nataka niongee ndani yake mna faida gani. Haya ni machache ambayo nilikuwa napendelea niongee katika jambo la kufanya nini, katika jambo la kuhimizia watu katika kujenga msikiti. Naam, tungali tunaendelea na kuhimizia watu wafanye nini, kuhimizia watu tusaidiane sote katika hili jambo ambalo linaweza likawa sababu ya sisi kuingia peponi, ambalo ni majenzi ya Markaz Al-Hidayah ambayo inaendelea Mjini kwetu Goma, katika kata ya nini ya Majengo. Alhamdulillah, ni msikiti ambao umesha yani umezizimana katika miaka ambazo zina miaka 3 ambayo tangu imeanza imezizimana, na alhamdulillah hakuna ambaye yani kata ya Majengo ilikuwa ni kata ambayo hakukukua Uislamu, hakukukua mtu ambaye alikuwa anajua chochote, lakini leo kwa leo alhamdulillah watoto wanasoma Qur'an, watoto wanahifadhi ahadith, watoto wanahifadhi alhamdulillah. Allah walipe kila la kheri wale wote ambao wanafanya nini, wanaochangia katika kuimarisha hii markaz, na tunatarajia insha Allah itakuwa ni markaz kubwa na itakuwa ni yenye kufanya nini, kusambaza ilmu katika yani kata ya Majengo na katika Goma mzima insha Allah itakuwa ni yenye kufanya nini, ni yenye kusambaza ilmu. Almuhim ni kwamba ikhwa, ndaomba ikhwa wote ni kwa kuwa na nini, kuwa tu ni kwetu kuwa na ikhlas katika jambo ambalo tuko tunalifanya na kuwa na subra. Sababu gani? Sababu yani vishawishi ni vingi, vishawishi ni vingi na watu wenye kukatana tamani wengi. Kwa inatakiwa kuwa na subra na kutarajia kwake Allah subhanahu wa ta'ala khair fil mustakbal insha Allah ta'ala. Kwa hiyo baada ya hili jambo nimependelea kidogo nizungumuze kuhusiana na Markaz al-Hidayah. Markaz al-Hidayah ni markaz ambayo imeasisiwa mwaka 2019, depuis 2019, Markaz al-Hidayah ndo imeasisiwa, imeanza. Ilikuwa ni kabla ya Ramadhani, nadhani tarehe 4 mwezi wa 4. Mwezi wa 4 ndio Markaz al-Hidayah imeanza. Na alhamdulillah Waislamu wa Majengo walifanya nini? Waliipokea na wakafurahi, ikawa ni kama vile ni nur ambayo imeletwa Majengo. Watu wakafurahi na wakaipokea, wakafanya nini? Wakafanya jitihada katika kufanya nini? Kuijenga maadamu ilivyoanza mpaka leo penye imefanya nini, penye imefikia. Alhamdulillah, Allah walipe khairi wote. Kwa hiyo imeanza, ilikuwa ni kabla ya Ramadhani ndio ambao baadhi ya ikhwa walijumuika. Kwanza ilikuwa muomba Allah subhanahu wa ta'ala mlipe kila la khairi Abu Asmin, vile vile na yani directeur Ali Abasi, ambao walijikaza, walifanya nguvu hivi ili ule msikiti ufanye nini, ili ule msikiti usimame. Allah walipe kila la kheri Abu Asmin Asmani ambaye alitupatia sehemu yake, kiwanja chake, akatuambia ni mjenge hapa msikiti na tuwe tunasali pamoja. Hii ni jambo la kheri na ni katika sadaka yake, Allahul musta'an. Kwa hiyo wazee wawili hawa kuongezea na nani, na mzee wetu direktere Hasani, direktere wa Epe Umoja, naye akafanya nini? Walikuwa watatu wakajumuika. Basi wakaniitisha tufanye nini, tuangalie jinsi ya kujenga msikiti. Tukajenga msikiti, alhamdulillah. Ulianza, ulikuwa ni msikiti tulikuwa tunasali kwenye mawe, wala sijashirikisha kwa kweli, nilikuwa sijashirikisha yeyote kutokana na nini, na sababu zenyewe zilikuwa ziko zinasemeka. Basi nikafanya nini, nikaona mimi binafsi sitakuwa naishi katika kata ambayo ndani yake hamuna msikiti. Tuko sisi wanaume Waislam lakini hatuna msikiti. Basi ikafanya nini, tujenge msikiti ndani. Ilikuwa ni msikiti wa Bash na tukaujenga, alhamdulillah. Tukaanza sali tarawih, tukasali yote, yani na khutba tukakuwa tunaendesha, alhamdulillah. Ikafikia kiwango kila mmoja anafanya nini, anakuwa anapendelea kufanya nini, kuchangia tu kwetu, tunaona kama jambo linaendelea aje. Lakini basi fitna hailalaki. Miongoni mwa watu ambao walianzisha fitna ya Markaz al Hidayah, miongoni wa kwanza kuanzisha fitna ya Markaz al Hidayah ni ndugu Jibril wa Birere, ndo alianzisha fitna ya Markaz al Hidayah. Allahu almusta'an. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe katika hili jambo, pengine alilifanya bila yeye kujua, na ile ndo kwenye kulianzia fitna ya Markaz al Hidayah mpaka leo inavyosemwa. Basi tulijitahidi kwa njia zote tuzibe ile mwanya, tufunge ile njia ya kufanya nini ya ile fitna tuifunge. Tukajishusha mbele ya walimu ili tufanye nini, ile fitna tuifunge. Tulifanya alhamdulillah, nilifanya jitihada zote ile fitna isikue. Alhamdulillah, Allah katika hili Allah ni shahidi na maikhwa wengi ni washahidi ya kwamba nilifanya jitihada zangu zote ili ile fitna isizagazwe. Na msikiti nikasema mimi sitauendesha msikiti, na upatia msikiti kiongozi ama imamu, na umpatia msikiti yeye aendeshe, mimi nabakia tu kama mwanafunzi. Lakini haikukuwa sababu ya kufanya nini, haikukuwa sababu ya kuleta solution katika jambo ambalo lilikuwa na hii. Basi kila mtu alikuwa na nini na malengo yake. Kujengwa kwa misikiti ni jambo ambalo ni la sawa, ni jambo ambalo ni la sawa. Maana ya salafi haiko ya mkartier ubi, haiko chama ili tuangalie eti inatakiwa kwetu sehemu fulani. Hapana. Kukiwa na uwezo wa kujenga msikiti kati ndo ya kisalafi, Ndosho ya kisalafi, Sake ya kisalafi, yote ni sawa kama ule uwezo uko, ni jambo ambalo linahitajika na ni la muhimu. Kwa hiyo tukaendelea alhamdulillah 2020 2021. Kwa hiyo katika kujenga ule msikiti tulikuwa tuna, yani wanatuazima kiwanja, sehemu ya kujenga msikiti. Katika kutuazima kiwanja ilitakiwa tufanye nini? Tutafute sehemu penye tunaweza tukajenga, tuuze sehemu. Ima kama hatutouza basi tutafute mwenye anaweza akatupatia sehemu ya kujenga msikiti. Katika hilo zio harakati ndio tukaikaa na wale wazee ambao nimewataja hapo mwanzo, tukaikaa alhamdulillah, tukaandika barua ambazo tulizipeleka sehemu zote. Na barua, miongoni mwa barua tulikuwa tumefika wapi? Tumefika msikiti wa Ibebe. Tukishafika msikiti wa Ibebe tukaacha kwa Ibebe, Allah mrehemu, tukaacha pale nako barua. Baada ya kuacha barua tukakutanana na ndugu yetu miongoni mwa ndugu zetu ambaye naye anaswalia pale Ibebe, anaitwa Chomba. Akatuambia, lakini ninajua kuna mzee ambaye anaweza akawasaidia naye katika hili jambo. Binafsi mimi nilikuwa simjui, nilikuwa namjua katika njia zingine, lakini mwa ile njia akaniambia acha niwapeleke. Akatuambia anafanyaka mambo ya maminere na kadha na kadha. Tukasema basi ni kheri, tumupele tuende hapo nako. Tukaenda basi kufika tukakutana na alhamdulillah, nilikuwa namjua kumbe. Katika kuzungumza mimi binafsi sikuzungumza. Aliyezungumza ni Chomba na nani na directeur Abbas Ali, sababu wao walikuwa wanasoma pamoja kwa Sheikh Suleiman, Allah muhifadhi. Walikuwa wanasoma kwake pale, yani pale Tezef. Basi wakazungumza kwanza ile ya ile bukolege entre guillemets, wakazungumza. Basi baada ile ndofa tukafanya nini? Tukazungumzia hilo jambo na tukamwachia nini? Tukamwachia na barua. Basi tukaenda tukaachia jambo pale. Baada ya muda kumbe kulikuwa kuna nini? Kuna harakati zenye zilikuwa ziko za kupana kiwanja. Mimi binafsi nilikuwa sizijue. Binafsi mimi nilikuwa sijue harakati za kupana parceli, nilikuwa sizijue kabisa. Basi wakati harakati zilishindikana kule, kumbe huyu huyu mzee alikuwa iko na nia kupatia nini masalafi kiwanja. Alikuwa iko na nia kupatia masalafi kiwanja. Sasa Aisha leta kiwanja parcele yenyewe, hakukukua consensus kwa ajili ya kufanya nini, ya kufanya kile, ya kupana kile kiwanja. Basi ikaonekana kuwa tulimwandikiaka barua kupitia ile Ile yani taasisi yetu, association yetu. Tukafanya nini? Akasema mani basi hivi hii association iko hapa ndo ile yenye iliniandikiaka barua. Akawauliza hamuna association? Sijui mambo kwa kisi walifanyaka kule, mambo yaliyoendelea, lakini katika yale ambayo tumeyasikia na katika alivyotuelekeza ni kwamba sharti yenyewe alikuwa anawapatia wakati yenyewe wako wanaongelea jambo la association jambo la parcelle ni kwamba waitie chini ya association. Lakini baadhi walikuwa hawataki iende chini ya association. Mimi binafsi nilikuwa sijui, walikuwa wanataka waitie kwenye jina zao, na mzee mwenyewe akasema mimi siwezi nikapata, nataka niitoe kwenye jina langu. Kivipi niitie tena kwenye chini ya jina la mtu mwingine binafsi? Basi kukakuwa sintofahamu ikatokea katika hilo jambo ya kuitia chini ya jina la mtu. Basi ndio mzee akafanya nini? Akaamua wakasikilizana, tuitie sasa chini ya nini? Chini ya nini? Chini ya association. Ndio pale sasa nikaitishwa na mwalimu, mimi binafsi nikaitishwa na mwalimu, wala mzee hajaniita aliyetoa kiwanja, wala yeye mwenyewe alikuwa hajaniita. Mwalimu yeye mwenyewe akaniitisha, akanionyesha kwa gisi kiwanja kinataka tolewa na kiwanja kitatolewa hivi na hivi, inshallah tutakuitisha mzee, tutaongea hivi na hivi. Basi nikajua kwamba sawa, haina shida, mbona hakuna shida baina yetu. Baada ya muda nikaitishwa, tukapewa nini? Nikapewa kiwanja chini ya nini? Chini ya taasisi. Tukashukuru na tukaondoka. Baada ya kupewa kiwanja, tukaonana na mwalimu, tukaongelea hii kadhia, tukasikilizana. Nadhani tuliongelea pale Musantre vile pale ku station, tukasikilizana kama tuitishe kikao kuonesha Waislamu kama masalafi wamepewa kiwanja na wamepewa kiwanja chini ya association ya Kojem. Basi tukafanya nini? Tukawaitisha Waislamu, nikaandika ma message kama vile ilikuwa kawaida yangu, maana nilikuwa nafanyaga nini, ilikuwa ni kazi yangu kufanya mambo ya kuandika. Nikaandika ma message, nikatumia watu ma message, watu wakaja msikitini. Baada ya swala ya dhuhur, tukafanya kikao, nikaendesha kikao, lakini katika hicho kikao hatukuelewana. Sababu gani? Hatukuelewana sababu gani? Hili jambo lenye mzee alikatala la kutia association chini ya jina ya mtu mwingine likarejea humo humo kwamba eti nitoe association chini ya Kojem niirudishe niandike kama inakuwa chini ya mtu mwingine. Mimi nikasema ni jambo lenye siwezi fanya, maana nitakuwa nimefanya kama vile khiana. Yeye amekatala kuitia chini ya jina ya mtu binafsi. Sasa kivipi mimi mwenyewe nimepewa nitoe huku kwenye alitia niitie chini ya mtu jina ya mtu binafsi? Hatukuelewana katika hili jambo. Basi ndio ikakuwa sababu ya nini? Ya kutokuelewana, ya kukatana. Tumejikaza, tumeitisha. Baada ya hapo tumeitisha takriban vikao takriban 4, lakini haikuwezekana. Al-akh Abu Ishaqa Allah amuhifadhi, ametoka Dar es Salaam, amekuya, ameitisha kikao na akatuambia basi hivi tufanye nini? Eid inafika, tuitishe imamu, tuitishe mwalimu akuja atuswalishe khutba, atuswalishe Eid huku kuiki kiwanja. Yani ili tuoneshe kama sisi shida yetu sio kiwanja, shida yetu ni tuwe tu pamoja, lakini kiwanja tukibakie pale haina shida. Imamu akafanya nini? Imamu akakatala na akasema kwamba jambo la kiwanja hataki asiki yake mtu mwenye analizungumza kwenye msikiti wake. Basi lakini kutokana na ile, baada ya ile hatukuacha kuita watu, tulikuwa hatukamate yani mpango wote ama decision yoyote bila ya mimi kushirikisha watu wote. Kila mtu alikuwa anapata nini? Anapata message kuhusiana na mpango ambao tunataka ukamata kwa ajili ya kile kiwanja. Na sidhani kama kuna yule ambaye anaweza akapinga katika hili jambo. Nilikuwa naita kila mtu, namuita yule ambaye najua kama hana WhatsApp namwandikia message ya kawaida, kama hana namuita mimi binafsi. Na yeye mwalimu mwenyewe mimi nilikuwa nampigia namwambia kwa tuna kikao. Najua kwa gisi hata kuya, lakini nilikuwa nampigia namwambia tuna kikao siku fulani. Maana alikuwa amekataza kwenye msikiti wake tufanye kikao wala tusiongelee mambo yale, lakini katika kuangalia pengine inaweza kuwa sababu ya nini tuendelee vizuri, acha tu nimuite na niite na wengine. Lakini maana order ilikuwa ishatoka, baadhi ya ikhwan nao walikuwa washafanya na wamejikata.
Na wanaendelea ku mot d'ordre. Kwa hiyo tukaendelea na harakati mpaka Markaz al-Hidayah ikaanza kutahadharishwa. Basi tukaangalia kama tumefikia sasa pabaya, mpaka leo Markaz al-Hidayah inaendelea kutahadharisha, na hii tunaona kama ni nini? Tunaona kama ni dhulma yenye kabisa haina nafasi, ni dhulma yenye haina nafasi. Kwa hiyo kama kutakuwa jambo lingine la kubainisha, inshallah tutalibainisha. Nadhani mzee alishatoa tayari sautia ambayo iko wazi, ambayo inatosha haya mambo yote, hizi speculation zote inazimaliza. Na sisi tuko kabisa hatuna shida, sisi hatuna shida. Mimi binafsi sina shida, na wengine iko ambao tunaendelea katika hizi harakati hatuna shida. Tunasema ya kwamba kauli yetu ni moja, tutaendelea sisi wote pamoja, kila yule ambaye ni salafi tutaendelea kuungana na tutaendelea kufanya nini? Kujumuika pamoja, ikiwa kwamba mmoja atakuwa hajaingia kwenye bid'a, mmoja atakuwa hajaingia kwenye shirk, mmoja atakuwa hajaingia kwenye hizbia, tutaenda tunafanya nini? Tunaungana, ikiwa kwamba hakuna fitna. Maana haina haja ya watu kuingizana kwenye nini? Kwenye fitna zenye hazitatufalia chochote. Haina haja. Maadamu mtu hajafanya bid'a, hajafanya shirki, hajaingia kwenye hizbia, kwa nini? Kwa nini tukatane ikiwa kwamba kweli kweli sisi wote ni masalafi? Haina haja ya sisi kukatana. Kwa hiyo tuangalie hili jambo vizuri. Sisi tuko tayari kuendelea na kila yeyote yule, awe nani atakayekuwa, tuko tayari kuendelea na kila yeyote yule kwa roho, moyo uliokuwa wazi tena safi, ikiwa kwamba tutakubaliana katika mambo ambayo yanaendana sambamba na nini, na yani na salafia. Hakuna yani mambo ya bulwambo, mambo ya kusema mie njo kingi, mambo ya kusema mie njo sel metre, yale mambo hayako. Inatakiwa kwenye mtu yuko na kosa aambiliwe kwamba hii ni kosa, acha hivi, hii ni kosa, acha hivi, hii ni jambo la kheri, endelea nalo. Ndio yenyewe inatakiwa. Adinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Ikiwa kwamba mtu aweze akakubali nasaha, sasa itakuwa ni dini gani tena? Ikiwa kwamba mtu aweze akakubali nasaha kutoka kwa ndugu yake kwamba ye hawezi akakosea, hii inakuwa sio tena dini. Kwa hiyo inatakiwa tuangalie katika hili jambo. Sisi ni ndio ubora wetu ule, Ndio ubora wetu ni katika kule kupatiana nini, tusiangalie mwenzetu yuko kwenye makosa tukamwachilia, ikhwan fillah. Kwa hiyo tuwe ni wenye kuwa na nini, kwenye kuwa na subra, na tuzingatie hili jambo sana kwa kweli. Tunawaomba kila Waislamu, kila yule ambaye anajua kama Markaz al-Hidayah iko inajengwa, tunamuomba afanye nini? Ajitahidi katika hili jambo, sio tu Markaz al-Hidayah. Naam, katika kutahadharisha ahlul ilm wanakataza kweli kuchangia katika misikiti za bid'a. Ahlul ilm wanakataza kuchangia katika misikiti za bid'a kujengwa. Sasa wanaokataza Markaz al-Hidayah wanaoitahadharisha na kujengwa, nimeshasema mara nyingi tu nikasema watuoneshe bid'a ambayo tumeifanya ili turejee, watuoneshe bid'a ambayo tumeifanya ili tufanye tauba na tuiache hiyo bid'a. Mpaka leo nadhani miaka imekwenda na miaka rudi, hakuna bid'a ambayo imeshaoneshwa kwamba tulifanya bid'a fulani, bali ni kutia tu fitna mu watu na chuki, ndo jambo ambalo linabaki, na hili sio sawa kwa kweli. Hii inakuwa ni dhulma. Kwa hiyo Allah walipe kila la kheri, na waomba niwe radhi kwa kuwa mrefu kidogo, ni kutokana na umuhimu wa jambo jinsi linavyoendelea. Kwa hiyo maneno ni mengi, na insha Allah ikiwa fursa itakuwa, tutakuwa tunaenda tunabainisha kidogo kidogo kutokana na jinsi watu watakuwa wanazungumza, maana tunajua kwamba baadhi ya watu hawawezi wakakubali kunyamaza, watataka tu wafanye nini, watoe maneno tena ingine ya kupinga au ya kukanusha. Kwa hiyo insha Allah ikiwa kwamba kutakuwa jambo lingine lenyewe litahitajika kutokana na maneno yenyewe itatolewa baada ya kusikiliza hii Haya maneno inshallah tunaweza tukabainisha tena zaidi insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfirullah wa atubu ilayk.